Just thank you.
Bwana Mungu, tunakushukuru, tunakupa wewe utukufu, tunakupa heshima na sifa, kwa kuwa wewe ni mtakatifu, wewe ni mwenye haki, wewe ni mwenye upendo, wewe ni kijito kilichojaa na unayo neema, na wewe ni Mungu unayesamehe.
We give you glory. We give you honor and praise. For you're holy, you're righteous, you're loving, you're merciful, and you're God of grace, and you're God of forgiving. And we come to you tonight, Lord, with an open heart, that you'll open up the portals of heaven
Na tunakuja kwako jioni ya leo na mioyo iliyofunguka, ili uweze kuachilia madirisha ya mbinguni mahali hapa jioni ya leo,
in this place tonight. Let there be an outpouring
ili tukafurike na Roho wako Mtakatifu akawe juu yetu Bwana.
of your spirit, oh God, upon us today, oh God. We call on you tonight, oh God.
Tunakuita wewe Bwana,
We know that you will answer us, oh God.
tunajua kwamba utatujibu wewe Bwana.
We know that you show us great and mighty things, oh God.
Tunajua kwamba utatuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyojua.
We know that your signs, wonders, and miracles will take place.
Tunajua kwamba ishara, maajabu na miujiza itatokea, na tunaipokea kwa imani.
But we receive it by faith. And everybody say amen, amen, amen.
Kila mmoja aseme amina, amina, amina.
And you may be seated in his presence.
Unaweza kukaa sasa katika uwepo wake.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Glory to God.
Haleluya. Utukufu kwa Mungu.
Yeah, I want you to know there's more. Amen.
Nataka ujue kwamba iko zaidi. Amen.
God is a more than enough God.
Kwamba Mungu ni wa zaidi ya utoshelevu.
Amen. He's God that gives us abundantly.
Amen. Na Mungu ametupa tele, mambo tele, zaidi ya vile tuombavyo, kuliko zaidi ya vile tunavyowaza.
More than we ask. And more than we think. Amen. Amen. Hallelujah.
Amen, amen.
Hallelujah. For time's sake, we're going to get into the word and hallelujah.
Haleluya. Na kwenda kuingia kwenye neno. Haleluya.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
I'm still having some residue. I'm still having an effect from last night.
Ya bado tuna mguso ule wa jana.
Are you ready for your new thing?
Je, uko tayari kwa jambo jipya?
Are you being processed
Uko tayari kupitia mchakato?
for your purpose? Amen.
Amen.
He's processing us. He's getting us ready so we can be ready
Anatutengeneza kuwa tayari tuweze kutenda tukiwa tayari
for the things that's going to come up on the earth. Amen.
kwa ajili ya mambo ambayo yanakuja kwetu,
The things that's going to take place in Dar es Salaam, Tanzania, and the country. Amen.
kwa yale mambo ambayo yatatokea hapa Tanzania, katika nchi nzima. Amen.
I just want to say a prayer
Nataka niombe tena.
for the country of Nairobi, Kenya. I mean, not Nairobi, yeah.
Nataka niombe kwa ajili ya nchi ya Kenya kule Nairobi.
I just came from there,
Nimetokea Kenya.
and they have like more like a water drought. They're having water.
Wana changamoto ya ukame, wana ukame.
Of course, rain. They're not getting in the rain. Amen.
Ya wanahitaji mvua. Amen.
I think Tanzania's getting a little bit of rain. Am I right?
Na Tanzania imenyesha nyesha kidogo.
So if you just pray with me in unison,
Nataka kama hautajali tuombe pamoja.
amen.
Amen.
Father God, we just thank you, God.
Baba Mungu, tunakushukuru.
Thank you, God, you also send the spiritual rain.
Asante Bwana kwa sababu unatuachilia mvua ya kiroho.
Thank you for the natural rain, oh God.
Tunaomba pia mvua ya kawaida,
That you'll touch the country of Kenya, oh God.
kwamba kanisa lako katika nchi ya Kenya Bwana, kule Nairobi Bwana,
In Nairobi, oh God. But your God is more than enough.
kwamba ukaachilie mvua ya kutosheleza,
Even as you continue to touch the country of Tanzania, oh God.
na unapoendelea kuigusa nchi ya Tanzania pia.
And Lord, we ask right now, for you said we call on you, and you will answer.
Tunaomba sasa Bwana, tunasema kama ulivyosema, tulikuita na wewe utaitika, na tunasimama palipo wazi
But we stand in the gap for that nation, that country, oh God, that you pour out that natural rain,
kwa ajili ya nchi ile Bwana, kwamba ukaachilie mvua ya kawaida
that they be able to fertilize the people, God, and the cattle, oh God, and all the cattle
ili uweze kupanda Bwana na mifugo yao pia, katika jina la Yesu Bwana.
in Jesus' name, Lord God. Amen, amen.
Amen, amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
To God be the glory for the great things.
Utukufu kwa Mungu.
Amen. Hallelujah.
Amen. Hallelujah.
Prepared for a purpose. Glory to God. I'm just excited once again.
Ya leo ni Jumamosi tena na nipata wakati wa kupumzika vizuri,
I'm rested up. I'm ready to share what God has prepared for us.
na niko tayari kushirikiana na wewe kile ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yetu.
Man, how many know that great things
Wangapi wanajua kwamba mambo makuu huwa yanakuja kwa vipande vidogo vidogo?
come in small packages? I'm going to share with you tonight.
Nataka nishirikiane na wewe juu ya siri hiyo.
You are a great thing
Wewe ni kitu kikubwa mno
in the eyes of God.
katika macho ya Mungu, katika macho ya Mungu, na anakwenda kutenda jambo kuu.
In the eyes of God. He's going to do great things. Amen.
Amen.
As I was coming in, I saw the multitudes of people out in the community.
Nilipokuwa naingia, nimeangalia watu kule nje wengi sana.
It's crowded out there.
Kuna watu wamejaa huko nje,
But God's going to do some great things in the midst of them.
na Mungu anakwenda kufanya jambo kubwa katikati yao,
You're going to be his instrument of righteousness, and you're going to be his instrument.
na wewe utakuwa chombo cha Mungu katikati yao,
Amen. You're going to be his instrument.
na wewe utakuwa chombo cha Mungu katikati yao,
Because your prayers
na maombi yako
will turn your night
vitabadilisha usiku wako kuwa mchana.
into day. Your prayers will turn your night.
Maombi yako yatabadilisha usiku wako.
Your prayers will turn this city upside down.
Maombi yako utaugeuza mji huu chini juu.
I put it this way. They say they turn things upside down. We want everything to be turned right side up. Amen.
Ya sisi tunataka mambo yageuzwe yakawe sawa sawa na ilivyokuwa.
The people out in the world, they're upside down.
Kama watu wa duniani wanavyosema yageuzwe chini juu,
But God wants to turn them right side up.
lakini Mungu anataka yainue yasimame.
Are you with me now?
Uko pamoja na mimi sasa, ili niweze kuona,
So you can see. See, if you're upside down, you're looking down here.
kwa sababu ukigeuka chini juu utakuwa unaangalia chini huku, lakini ukiinuliwa ukakaa sawa sawa kama simama, unaweza kuona vizuri.
But when you come right side up, your eyes can see now. You can see now, amen? And we pray tonight that God will cause people in the world
Na tunaomba usiku wa leo Mungu atasababisha na kufanya watu katika ulimwengu waweze kuona Yesu Kristo ni nani, au waweze kuona kile ambacho Kristo anakufanya kwenye maisha yako.
to see who Jesus is. To see Jesus through your life. Because we are living epistles.
Wewe kwamba ukawe ni barua inayosomeka.
We are God's representative.
Sisi ni mawakala wa Mungu.
They say people rather see a sermon than hear a sermon.
Watu huwa wanasikiliza ujumbe lakini wanataka kuona ujumbe.
So you're a sermon to somebody.
Wewe ni ujumbe kwa mtu fulani anayeuona.
You are answer to somebody's prayer.
Wewe ni majibu kwa maombi ya mtu fulani.
Believe me, you are an answer to somebody's prayer.
Niamini mimi, wewe ni jibu la maombi ya mtu fulani.
He chose you.
Na Mungu amekuchagua wewe.
He chose you.
Mungu amekuchagua wewe.
He chose you.
Mungu amekuchagua wewe.
Amen. Hallelujah.
Amen, amen, hallelujah.
Glory to God. Glory to God. Hallelujah. Amen. Amen. As I prepare my notes here, I just want to share.
Ya napoweka sawa sawa mambo yangu hapa.
It says, sin
Kuona
will bind you. Bind.
dhambi inafunga,
Sin will blind you.
si dhambi inapofusha,
And sin will grind you.
na dhambi itakuangusha.
Yes, it will.
Ndiyo, itakuangusha.
See, our sin problem
Na tatizo la dhambi kwetu tayari Mungu ameshalishughulikia kwa damu ya mwana kondoo.
is already taken care of by the blood of the Lamb. So we are set free.
Kwa hiyo tumewekwa huru.
Amen?
Amen.
But who the Son set free
Na yule ambaye mwana ameweka huru ni uhuru kweli kweli.
is free indeed. And God says to you tonight,
Na Mungu anasema na wewe leo, anasema ninakuona wewe, ninakusikia wewe, ninakujua wewe, na nakuhitaji wewe.
He said, I see you. He said, I hear you. He said, I know you. He said, I want you. Do you want him?
Je, wewe unamhitaji Mungu?
Do you want him?
Je, unamhitaji Mungu?
Amen.
Amen.
He sees you.
Anakuona, anakusikia na anakujua na anakutaka wewe.
He hears you. He knows you. And he wants you. Amen.
Amen.
God wants us to see better.
Mungu anataka sisi tuone sawa sawa.
He wants us to hear better.
Anataka tusikie vizuri.
He wants us to know better.
Anataka sisi tujue vizuri.
And he wants us to be more better.
Anataka tuwe vizuri zaidi.
Amen. He wants to, yes, he does.
Amen. Ndivyo anavyotaka.
Yes, he does. Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
If you would, turn your Bibles to the Proverbs.
Hebu tufungue Biblia zetu kwenye kitabu cha Mithali.
The book of Proverbs,
Kitabu cha Mithali
chapter 6,
sura ya 6 na kuanzia mstari ule wa 6.
verse 6.
Mithali sura ya 6.
Chapter 6 in Proverbs, verse 6.
Sura ya 6 na mstari wa 6.
In the reading of God's word,
Na tasoma neno la Mungu.
go to the ant. Go to the ant.
Kwenye Kiswahili nasema ewe mvivu mwendee chungu.
You sluggard, you sluggard.
Wewe mvivu,
Consider her ways
zitaka kutafakari njia zake ukapate hekima.
and be wise, which having no captain,
Kwa maana yeye hana kiongozi wala msimamizi wala mkuu,
overseer, or ruler, but provides her supply in the summer,
lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua,
and gather her food
hukusanya chakula chake wakati wa mavuno.
in the harvest. See, an ant gathers her food
Chungu hukusanya chakula chake wakati wa jua.
in the summer. Amen.
Amen.
Let's turn to Proverbs chapter 30.
Twende kitabu cha Mithali sura ya 30.
And that's where my message will come from today.
Na hapo ndipo ujumbe wangu utakapokuwa leo.
The Bible says,
Biblia inasema
get wisdom.
upate maarifa,
In all that getting,
na katika kupata kwao kote upate ufahamu.
get some understanding. Get some understanding.
Upate ufahamu.
We got wisdom, we got knowledge, but we got to have the understanding of what God is saying.
Tunayo hekima, tunao ufahamu, lakini imetupasa kuwa na ule ufahamu wa ndani.
Amen. He said he wants to do a new thing.
Anasema anapofanya jambo jipya,
He said it's going to come forth, but you got to prepare yourself.
anasema litatokea, lakini lazima wewe pia ujiandae.
Amen.
Amen.
So in the reading tonight,
Tunapokwenda kusoma sasa
great things
mambo makuu huwa yanakuja vipande vidogo vidogo.
come in small packages. Proverbs 30,
Mithali sura 30
verse 24.
na mstari wa 24.
There are four things
Kuna viumbe vinne duniani
which are little on the earth,
ambavyo ni vidogo duniani,
but they are exceedingly wise.
lakini vina akili nyingi sana.
The first one, the ant,
Cha kwanza, chungu au sisimizi,
or a people not strong,
ni watu wasio na nguvu,
yet they prepare their food in the summer.
lakini hujiwekea chakula wakati wa joto.
The next one, the rock badger.
Cha pili, kwanga,
You might call it a coney. Coney.
au unaweza kaita kwanga,
The rock badgers are little feeble folks, feeble folks, feeble.
ni watu dhaifu sana, watu dhaifu sana,
Yet they make their home in the crags or other rocks.
lakini hujifanyia nyumba katikati ya miamba.
I was on safari,
Alikuwa kule mbugani na akawaona hawa,
and I saw the rock badger. He was hiding in the rock. He blended in with the rocks.
akajificha katikati ya mwamba.
See, in the military, we have camouflage.
Unajua katika jeshi huwa tuna watu wanaojifunika wasionekane, wanajifananisha na mazingira yale,
And when you're in the woods, the uniform blends in with the nature.
wanavaa mavazi ambayo yanafanana na asili ya eneo lile, na hivyo ndivyo hawa kwanga wanafanya.
That's what a rock badger does. And the next one, the locust has no king.
Na mwingine, nzige hawana mfalme,
Yes, they all advance in ranks.
lakini huenda wote pamoja kwa vikosi vikosi,
Yes, they're all in ranks. They fly together, they flock together,
wote huwa wanaruka pamoja kwa vikosi vikosi.
just like we're a church.
Ni kama tuko kanisa, sisi tuko pamoja.
We're all together, amen?
Amina.
And the last one is called a spider.
Na mwingine ni mjusi.
How many like spiders?
Wangapi wanafahamu mjusi?
You do? Y'all like spiders?
Je, mnawapenda?
That's not a trick question, okay?
Halikuwa swali la mtego.
Anyway, spiders
Ndiyo, mjusi
skillfully grasps with his hands
hushika kwa mikono yake,
and is in king palaces.
lakini yumo katika manyumba ya mfalme.
Hey, Pastor, the spiders are everywhere.
Mchungaji, ya mjusi wako kila mahali, wako kwenye nyumba ya rais pia, wako kule Ikulu pia, na wako kanisani pia, na wako nyumbani mwangu pia.
They're in the president's house. They're in the White House. They're in the church house. And they in my house. So when I see a spider,
Kwa hiyo unapomwona mjusi,
don't get mad at me.
wala usimchukie, huwa anamkanyaga, huwa anamkanyaga.
Is that what you do?
Na ndivyo unafanya.
Amen.
Amen.
We'll move on. Amen.
Tunaendelea.
Hallelujah. God chooses the foolish things
Mungu huchagua mambo ya kipuuzi
to confound the wise.
akiyapinga yale wenye hekima.
He chose these four, the small things.
Anachagua hivi vitu vinne, Viumbe vinne,
But But they're exceedingly wise.
lakini vina hekima sana,
Just like you are. Amen.
viko kama jinsi ambavyo wewe upo.
Do we have the wise believers out there?
Je, tunao watu wenye hekima hapa katikati yetu?
The Bible said the beginning of the fear of God is a wise person that they fear God.
Biblia inasema kumcha Mungu ndio chanzo cha maarifa,
The beginning of wisdom is the fear of God.
na chanzo cha kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa.
So that means that you're wise. Amen?
Hii inamaanisha kwamba wewe unayo hekima tayari.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Glory to God. You know, I went on a safari
Tulipokuwa kule mbugani
about 2 years ago in Nairobi, a safari.
kama miaka miwili iliyopita kule Nairobi,
And when people go on safari,
watu wanapokwenda kule mbugani
they look for the big five.
wanaangalia wale wanyama wakubwa watano, wanaangalia yule tembo, simba, wanaangalia yule kifaru, wanaangalia na kiboko na wale
They look for the elephant, the lion, the rhinoceros, the hippopotamus, and the cheetah. I mean the leopard.
chui.
Yeah, so I saw all these big five, but you know what? If I was going to war,
Unajua, nikaangalia wote, lakini unajua kama napokwenda vitani
I would want the big five on my side.
ningetaka wale wanyama watano wawe upande wangu.
How about you?
Je, wewe unaonaje?
Would you rather have the big five or the little four?
Ungependa kuwa na wale wanyama wakubwa watano wakikusapoti au hawa wanne?
Would you rather have the ant, the coney, and the locust, and the spider on your side?
Wangapi wangependa kuchukua sisimizi aende kumsaidia vitani?
But because you're wise, and
Kama wewe mwenye hekima,
you probably say, I want the big five, amen?
kwa kawaida ungesema mimi nahitaji wale wanyama wakali watano wanisaidie,
Because I need some backup.
nahitaji msaada kutoka kwao.
Somebody I can turn around and say, hey, I got the elephant on my side.
Nikiangalia nyuma nasema kumbe ninaye tembo upande wangu.
Because these feeble things like the spider and the ant, you can just step on them.
Na hawa viumbe vidogo vidogo kama mjusi pamoja na sisimizi unaweza kuwakanyaga,
But you just ain't gonna step on a lion.
lakini huwezi kumkanyaga simba, wala huwezi kumkanyaga tembo wala kifaru.
You're just not gonna step on an elephant and the rhino, all the big five.
Hao wanyama wakubwa watano.
Amen. Glory to God.
Amen, amen.
I'm moving right along. The big five.
Tunaangalia wale wanyama wakubwa watano.
See, the lion,
Unajua simba
his nose is 9 feet long
yeye ana urefu wa futi 9
and weigh about 500 pounds.
na ana uzito kama wa kilo 150 200.
I'm trying to paint a picture for you.
Nataka kuchorea picha yake hapa.
An elephant
Na tembo
weigh about 10 tons.
yeye ana uzito kama tani 10.
You want them on your side.
Na huyo ndio unayemtaka awe upande wako.
A rhinoceros,
Na yule kifaru
3.3 to 6 metric tons,
yeye ana uzito mkubwa wa tani kama 3.5, na ana pembe kali mno.
has a sharp horn. It shades the ground that it walks on. It's a phrase that they shade the ground that it walks on. You know, everybody can't walk like the rhinoceros.
Ya kila mtu anaweza akatembea kama kifaru.
And you got the buffalo.
Na una yule nyati.
The buffalo is tough.
Nyati ni mkali sana,
His hide is strong.
yeye ana nguvu mno,
Okay, you got the buffalo on your side.
na unataka huyu nyati awe upande wako, na unakwenda unakutana na huyu chui pia.
And now he come down to the leopard. The leopard's about 8 feet tall
Yeye ni mrefu kama futi 8 hivi na ana uzito kama kilo 70 hivi, na anakimbia sana, na anakimbia anakamata mtu.
and 250 pounds. And it runs fast. And it's coming to get you. You might be in a tree.
Unaweza kuwa juu ya mti na chui anakufuata kule juu ya mti, na ana makucha makali mno.
That leopard is coming to get you. And it has long fingernails. Hallelujah. Which one do you want on your side?
Na hawa ndio ambao ungependa wawe upande wako.
But God chose the foolish things
Lakini Mungu amechagua mambo manyonge na kuyazidi wale wenye hekima.
to confound the wise. He chose the weak things
Amechukua vitu vidhaifu ili aweze kuvishinda vile vyenye nguvu.
to confound the strong. He chose us.
Alichagua sisi, alikuchagua wewe
He chose you. Yes, to be the little wise things.
ili uweze kuwa mwenye hekima.
Yes, he called us to the kingdom.
Ni kweli ametuita katika ufalme, katika nyakati na majira haya.
for such a time as this. In other words, he said, I'm going to take some small things
Akasema ninachukua kitu kidogo na katikati yetu anatengeneza jambo kubwa.
and make great things out of us. When the world rejected us
Wakati ulimwengu unatukataa
and said we weren't going to be nothing,
kwamba sisi hatutakuwa chochote,
but God's hand is on our lives.
lakini mkono wa Mungu uko juu ya maisha yetu, na anafanya mambo makubwa, anafanya mambo makubwa,
He said, great things, great things, small packages,
vipande vidogo, lakini anafanya mambo makubwa.
but great things. Amen? Hallelujah.
Haleluya.
Let's talk about the ant for a minute.
Hebu tuzungumze juu ya huyu sisimizi kidogo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. But God chose the wise things,
Mungu anapochagua vitu vya vijinga kama sisimizi,
the foolish things. The ant. We already talked about the ant.
wote tushakutana na sisimizi.
What does the ant does?
Na huyu sisimizi huwa anafanya nini?
He prepares himself in the summer.
Huwa anajiandaa yeye mwenyewe wakati wa joto.
So you need to be continuing to prepare yourself.
Na wewe imekupasa kuendelea kujiandaa.
We in training.
Tunaendelea kujifunza.
It's like when a doctor,
Unajua kama alivyo daktari anakwenda kujifunza mambo ya daktari shuleni,
they go to medical school and they come back out and they practice medicine.
na anatoka anaanza kufanyia kazi aliyojifunza.
A lawyer, he go to law school and he come back out and he practices law.
Na hata mwanasheria anakwenda kwenye shule ya sheria, anatoka kule anaanza kufanyia kazi aliyojifunza.
A Christian, hallelujah.
Na hata Mkristo. Haleluya.
God called us out and we are training.
Mungu ametuita sisi na tuko kwenye kujifunza, tunaendelea kujifunza kutawala.
We are training to reign. Yes, we're the representative in the earth.
Tunawakilisha Mungu hapa duniani, tunaendelea kwa hatua za mbele, lakini lazima tutafika kule tunakusudia,
We're a work in progress. But we're going to get there. Because he's saying now we're going to the other side.
kwa sababu amesema tuvuke mpaka ng'ambo.
As you prepare yourself, you pray more.
Unapoendelea kujiandaa wewe mwenyewe, unaomba zaidi,
You pray more.
unaomba zaidi.
As you prepare yourself, you get in the Word more.
Unapoendelea kujiandaa mwenyewe, unakula neno la Mungu zaidi.
As you prepare yourself, you fast more.
Unapoendelea kujiandaa, unafunga zaidi.
As you prepare yourself, you get right with God.
Unapoendelea kujiandaa, unaanza kukaa sawasawa na Mungu.
When you prepare yourself, you forgive one another.
Unapoendelea kujiandaa, unaendelea kuwasamehe watu.
When you prepare yourself, you love the Lord thy God with all your heart,
Unapoendelea kujiandaa, unampenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na nguvu zako zote na uwezo wako wote na kwa nafsi yako yote,
with all your mind, with all your might, with all your soul, because you're preparing yourself.
kwa sababu maombi yamekufanya ujiandae mwenyewe.
Yes, thank God for pastors,
Asante kwa sababu ya wachungaji, walimu, wainjilisti, mitume, manabii na wachungaji,
teachers, evangelists, the prophet, and the pastors. I meant the apostles.
mitume na manabii.
They're called
Hawa wameitwa kutuandaa sisi,
to prepare us, to prepare us to grow in the grace and the knowledge of Jesus Christ.
kutuandaa sisi tuweze kukua katika neema na katika ufahamu wa Yesu Kristo.
Amen? Prepare yourself for the next level.
Kwa hiyo jiandae kwa ajili ya hatua ya juu inayokuja.
For we're going from faith to faith to faith.
Unapotoka imani hata imani mpaka imani.
Because in the Bible it talks about little faith.
Biblia inazungumza juu ya imani ndogo,
It talks about the woman that came for the crumbs, and Jesus said, I have not seen a woman of her. She was a Moabite, great faith.
na anamzungumzia yule mwanamke alikuwa anakula makombo ya meza ya bwana wake, akasema sijaona imani kubwa kama hii.
And then there's faith of the grain of a mustard seed.
Na mwisho akasema ukiwa na imani ndogo kama chembe ya haradali.
Your faith will be tested.
Kwa hiyo imani yako ni lazima itajaribiwa, lakini kwa wakati huu ni lazima uwe kama sisimizi yule, ukiwa umejiandaa wewe mwenyewe.
But in the meantime, be like the ant and prepare yourself. Amen? Hallelujah. We're preparing, preparing.
Haleluya,
Hallelujah.
jiandae.
And the next one is called the rock badger,
Na mwingine ni yule ambaye anagonga ile miamba
or the coney.
au panga.
What does a coney does?
Je, anafanya nini huyu?
He positioned himself.
Huwa anajiweka mwenyewe,
He positioned himself in the rock.
anajiweka kwenye mwamba.
See, we have to position ourselves with Jesus Christ, a solid rock.
Na sisi tunatakiwa tukae sawa sawa na Yesu ambaye ndiye mwamba,
Even when our heart is overwhelmed.
hata wakati mioyo yetu imeelemewa sana.
Psalm 63
Zaburi 63
said, lead me to the rock
Anasema niongoze kwenda kwenye mwamba ambao uko juu sana.
which is higher than I. And Jesus said to Peter,
Na Yesu akamwambia Petro, juu ya mwamba huu nitaenda kujenga kanisa langu.
up on this rock, I'm going to build my church. See, God said he's going to build his church right here.
Atajenga kanisa hili hapa.
He got the little ones in here.
Ana watoto hapa wamelelewa katika kanisa na mkono wa Mungu uko juu ya maisha yao,
They've been raised up in the church. God is hand on their lives. They've been positioning themselves in the church
na wamejiweka wenyewe hapa kanisani kwa sababu wana wazazi wenye hekima, wazazi, baba na mama wenye hekima.
because they got some wise parents, wise mothers and fathers. So position yourself.
Kwa hata wewe ujiweke, amen,
Amen. Hide yourself in the rock.
ujifiche chini ya mwamba.
Like I say, a rock badger is a feeble folks.
Anasema hawa ni wa viumbe dhaifu sana.
You might be handicapped.
Unaweza kawa ni mdhaifu pia, unaweza kawa huwezi kukimbia,
You might not can run. But position yourself for the next move of God.
lakini hebu jipange kuweza kuitikia kwenye mwendo wa Mungu.
Be ready for the next move of God.
Uwe tayari kwa ajili ya mwendo ambao Mungu anauanzisha kwako.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Prepare yourself.
Jiandae wewe mwenyewe, ujipange wewe mwenyewe.
Position yourself. And the next one is the locust.
Na mwingine ni nzige.
What does the locust do?
Je, nzige wanafanyaje?
I'm glad you asked that question.
Nafurahi kwamba ulijibu swali hilo.
He propels himself.
Huwa wanajiandaa wenyewe, wanajiandaa wenyewe, hawana kiongozi hawa,
He propels himself. See, they don't have a leader. See, a locust got to know when to jump in the wind.
lakini utawaona wakipita katikati ya upepo.
When the Holy Spirit says go, you go.
Roho Mtakatifu anaposema nenda, unakwenda.
When it says stop, you stop.
Anaposema simama, unasimama.
See, if the locusts, they fly together.
Hawa nzige wanaruka pamoja.
How many of you do jump rope?
Wangapi huwa wanaruka kamba?
I've done jump rope. Okay.
Wamesha kuruka kamba?
How about double dutch? Double dutch. You know, with the two rings, they got two going at the same time.
Yeah, wale ambao wanaruka kamba mbili, wanazirusha kamba mbili naye anakuwa katikati pale. Wangapi wamesha kufanya hivyo?
You know, you got to know when to jump in, right?
Unajua wakati gani sasa uweze kuingia pale?
You got to know when to jump in. You got to be ready to jump in.
Unatakiwa kujiandaa wakati wanaendelea kurusha zile kamba.
If you jump in the wrong time, you probably trip yourself and fall on your face.
Ukiruka vibaya, labda watakutega na zile kamba utaanguka.
Because you got coordination and you got the timing right, you got to jump in.
Kwa sababu lazima ufahamu, ujue wakati sahihi, wakati wa kuingia.
You got to jump in with the Holy Spirit.
Unatakiwa kuruka wakati Roho Mtakatifu amekuachilia.
That's what the locust does.
Na hivyo ndivyo kama nzige wanavyofanya.
You got to know when to move with the Spirit.
Wanajua wakati gani huu ni wakati wa Roho Mtakatifu kwenda.
See, when Elizabeth and Mary met with one another,
Wakati Elizabeth na Maria walipokutana,
they caused a leaping to take place.
wakashangaa yule mtoto ameruka kule ndani.
That baby leaped in time.
Yule mtoto aliruka kule ndani.
See, we all been impregnated by God.
Wote hapa tumejazwa ujauzito na Mungu.
There's a timing.
Kuna
There's something going to birth forth.
wakati ambao kuna vitu vitazaliwa kutoka kwako.
And he said last night,
Na kama nilivyosema jana, anakwenda kufanya jambo jipya.
he's going to do a new thing. He said, behold.
Akasema tazama, akasema tazama,
He said, behold, now it shall spring forth.
na kitachipuka.
You got to know when to spring forth.
Unatakiwa kujua kwamba litachipuka jambo hilo.
And I believe God is springing forth in this place,
Na naamini kwamba Mungu anakwenda kuachilia ichipuke mahali hapa.
in this ministry.
Inaenda kuchipuka katika huduma hii.
Because we got believers in here.
Kwa sababu tunao waamini katikati hapa.
Because God said it, nobody can say no.
Kwa sababu Mungu amesema, hakuna anaweza kukataa.
Amen? God said it, and God will do it.
Yesu akisema na Mungu anatenda.
That locust, he's not like the bees that has no leaders.
Wao sio kama nyuki ambao wao hawana kiongozi.
They are not big,
Wao sio wakubwa lakini hawana kiongozi.
but they're relentless. Do we have any relentless Christians in here?
Je, tunao Wakristo ambao wana uwezo wa kupambana?
And do I have any relentless Christians in here
Je, tunao Wakristo ambao wao wana uwezo wa kupambana, ambao watasonga mbele
that'll pursue on no matter what kind of wall you got up?
bila kujali ukuta gani uko mbele yao?
It may be a Jericho wall.
Unaweza kuwa ni ukuta wa Yeriko, lakini ukuta lazima uanguke.
The wall is going to fall down. Amen?
Amen.
Because we're relentless.
Kwa sababu sisi tuna uwezo wa kusonga mbele.
You got to know when to move
Ni lazima ujue wakati gani wa kwenda katika roho,
in the spirit, like a locust.
kama walivyo nzige.
The locust is focused,
Nzige wana mwelekeo na wanajiandaa.
and he prepares himself. Amen.
Amen.
And our favorite one called the spider.
Na mwisho kabisa ni yule mjusi.
Our favorite one, the spider.
Na wa mwisho ni mjusi.
The Bible said, sit on my right hand
Biblia inasema kaa mkono wangu wa kuume mpaka nitakapoweka adui zako chini ya miguu yako.
until I make your enemy your footstool. See a spider.
Unajua mjusi, je, wanafanya nini hawa?
What does a spider does? He produces himself. He produces himself.
Huwa wanajizalisha wao wenyewe,
It's already inside of him.
tayari iko ndani yao.
I don't know if you ever seen Spider-Man.
Wangapi wamesha kumuona yule Spider-Man?
It's in his hand. It's in his hand.
Yeye yuko mikononi mwake, anaruka pale, anaruka pale,
It comes out of his hand. He makes his spider web.
huwa anatengeneza
You know, spider web, you know.
zile nyuzi.
How many of you have walked into a spider web before? Like me. How many have walked into a spider web?
Wangapi washatembea wakakutana na
Like me.
buibui? Buibui huwa wanaweka zile kamba.
And you kind of like, you don't want that thing to be up on you.
Ukiingia wanakutega na zile kamba.
A lot of spider webs already have the dead bugs in it and stuff like that.
Ya wale huwa wanatega mpaka ndege anaingia pale ananasa.
See, when you're walking in an anointing
Unapotembea katika upako,
and you in that web getting built,
unapokuwa umejengwa mahali,
the only person that can walk on that spider web, the only person that can walk on that spider web
si tu yule ambaye anaweza kutembea katika zile nyaya za buibui, ni mtu ambaye anaweza kama wewe, kwa sababu wewe unao upako.
is you. Because of the anointing on you. Anything else, Pastor,
Kila chochote mchungaji
cannot walk on that spider web.
anaweza akatembea katika njia zile za buibui.
In other words, they get stuck.
Wengine wakiingia pale wanakamatwa, wanategwa,
They get trapped. See, a spider releases that thread.
na yule buibui huwa anaachilia zile nyuzi,
The spider has seven different spans that comes out of it.
na ana aina 7 tofauti tofauti za nyuzi zinazotoka ndani yake,
It extracts an element built in their body.
na hiyo imejengwa kutoka ndani ya miili yao,
5 different types of threads.
na kamba zaidi ya 5 tofauti,
It uses the enemy for food.
na huwa anawatumia maadui zake kuwa chakula,
It has 8 eyes,
na ana macho 8 lakini haoni sana.
but poor vision. 8 eyes, but poor vision.
Ana macho mengi lakini haoni.
If you would, please turn to Psalms 32.
Hebu tusome kitabu cha Zaburi 32
32, verse 8.
mstari wa 8.
Hallelujah.
Haleluya.
I hope you get some understanding out of this. He said,
Na naamini unapata uelewa fulani hapa, amen.
you're getting wisdom,
Unapata hekima,
but in all you're getting, get some understanding.
na ni muhimu sana kupata ufahamu.
Amen? It's instruction time
Huu ni wakati wa maelekezo kwa mwili wa Kristo.
for the body of Christ. Verse 8 says, pertaining to his eyes, I will instruct you, I will instruct you and teach you in the way you should go.
Mstari wa 8 unasema, nitakufundisha, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea.
And I will guide you with my eyes,
Nitakushauri jicho langu,
not our eyes.
wala si kwa macho yetu.
God said, I will guide you with his eyes.
Mungu anasema nitakushauri kwa macho yangu.
For he said that my eyes
Anasema macho yangu ni yako kila mahali.
is on the sparrow. His eyes is on us.
Macho yake yako juu ya kila mmoja wetu.
And he's watching over you.
Anakuangalia wewe, anatuangalia sisi wote.
He's watching over us. We are his, you call it, apple of his eye.
Sisi ni mboni ya macho yake.
Yes, he's watching us.
Ndiyo, anatuona na anatuongoza kwa kupitia macho yake.
He's guiding us with his eyes. For his eyes is on his church.
Kwa macho yake yako juu ya kanisa.
He said, this to us too. Do not be like the horse
Anasema tusiwe
or like the mule,
kama punda ambaye hana ufahamu.
which has no understanding, which must be harnessed with a bit and a bridle. Verse 9.
Mstari wa 9 anasema msiwe kama farasi wala nyumbu wasiokuwa na akili.
Or else they will not come near you.
Kwa matandiko na lijamu na hatamu sharti kuwazuia hao na hawatatukaribia.
Spider produces himself.
See, the calling of God, the gift and calling of God is irrevocable. So it's already in you.
Ule wito wa Mungu tayari uko ndani yako.
What he's called you to do.
Kile ambacho Mungu amekuitia kukifanya kiko ndani yako.
So what's inside of you, you got to produce.
Ni lazima ukizalishe.
You might have a song in your heart.
Unaweza kuwa una wimbo ndani yako.
You might have a book you have to write.
Unaweza kuwa una kitabu lazima ukiandike.
You might have to invent something.
Unaweza ukakidhihirisha kitu fulani.
He said from the foundation of the world, from the foundation of the world.
Amesema ametuchagua kutoka kwenye misingi ya ulimwengu.
He said, I knew you.
Alikujua wewe.
He said, I called you.
Anasema alikuita.
He said, I want you.
Anasema anakuitaka, anakuchagua wewe.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Prepare yourself.
Kwa ujiandae wewe mwenyewe na ujiweke sawa sawa.
Position yourself. Prepare yourself.
Ujiandae
And produce yourself.
na uachilie vile ambavyo Mungu ameweka ndani yako.
But Jesus says, the works I do,
Na Yesu anasema yale matendo nayotenda
we shall do.
sisi pia tutatenda.
Yes, we shall do.
Ndiyo, tutayatenda yale.
He said, and we shall do greater works.
Na anasema naam, na zaidi ya haya.
See, when he called the 12 to himself,
Unajua alipowaita wale wanafunzi 12 akawapaka mafuta, akawapa na uwezo,
he ordained them. He gave them power to go do the works of the ministry.
wakaende wakatende kazi ya huduma.
He also told the 12 to go to Jerusalem.
Na akawaambia wale 12 waende Yerusalemu.
He said, wait.
Akawaambia mkifika kule msubiri.
He said, wait until you're endued with power.
Akawaambia msubiri mpaka mtakapopokea nguvu.
See, they received that power.
Na wanapopokea ile nguvu,
That when they got the power, he said, you shall be my witness
walipopokea nguvu, akawaambia ndipo mtakapokuwa mashahidi wangu kule Yerusalemu, kule Yudea, kule Samaria na hata mwisho wa nchi.
in Jerusalem, in Judea, and Samaria, and every parts of the world. This is your Jerusalem right here in this area.
Na hii ndio Yerusalemu yako ambayo upo.
Your Samaria somewhere.
Na Samaria iko mahali fulani, Yudea iko mahali fulani, na sehemu zote za ulimwengu
Your Judea somewhere else. And the other parts of the world is you.
ni wewe sasa.
It's you.
Ni wewe sasa.
Don't look around for somebody else. It's you. Amen.
Usimwangalie kwamba maneno haya ni ya mtu mwingine, ni wewe Mungu anasema na wewe.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
As we close here tonight,
Napokwenda kufunga jioni ya leo,
I want you to hear what Peter has to say to you.
nataka usikie kile ambacho Petro alisema.
Our brother Peter.
Ndugu yetu Petro
Let me back up. Let's hear Paul right quick. Okay?
na
Apostle Paul, Ephesians 6:10.
ni mtume Paulo
Because we're in an army
wa Efeso sura ya 6.
of the Lord,
Kwa kuwa sisi ni jeshi la Bwana
and we are preparing ourselves,
na tunajiandaa sisi wenyewe
and we are positioning ourselves,
na tunajiweka tayari sisi wenyewe, tukijiandaa wenyewe na tukiachilia vile vitu ndani yetu,
and propelling ourselves, and producing ourselves, because we are in basic training,
na tukiwa kwenye kujifunza, tukiwa tunajifunza mafunzo ya juu,
advanced training, and God gives you an assignment.
na Mungu anakupa wewe kazi ya kufanya.
Ephesians 6:10. Ephesians chapter 6, verse 10.
Waefeso sura ya 6 mstari wa 10,
The Bible says,
Biblia inasema
be strong in the Lord
hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana
and in the power of his might.
na katika uweza wa nguvu zake.
See, when you walk with God,
Unajua, unapotembea pamoja na Mungu anakupa wewe uwezo
he gives you the power to be strong in him,
uweze kuwa hodari ndani yake,
that we can be victorious in the battle.
ili tuweze kuwa washindi katika vita yoyote.
Y'all have to pardon me right now. I had the wrong, I'm trying to find my scripture. I got sweat in my eyes and I hadn't stopped to wipe it out. Here we go. Here we go. Here we go.
Tunaendelea.
Hallelujah.
Haleluya.
He said, be strong in the Lord
Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana
and in the power of his might.
na katika uweza wa nguvu zake.
Hallelujah.
Haleluya.
He said, put on the whole armor of God
Anasema vaeni silaha zote za Mungu
that you may stand against the wiles of the devil.
mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
For we do not wrestle against flesh and blood, but against principalities,
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, lakini juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza
against powers, against the rulers of darkness of this age, against spiritual wickedness in heavenly places.
hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Therefore, take up the whole armor of God,
Kwa Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu
that you be able to withstand
mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kutimiza hayo yote, simama.
in the evil days. And having done all, stand. Stand therefore in the power of God.
Simama sasa katika uwezo wa Mungu.
Amen. He says, stand therefore, having girded your waist with truth.
Kwa hiyo anasema simama sasa, ukijifunga,
Verse 14.
basi simameni mkiwa mmejifunga kweli viunoni mwenu,
Having put on the breastplate of righteousness,
na kuvaa dirii ya haki kifuani kwenu,
and having shod your feet with the preparation of the gospel of peace.
na kuvaa viatu vilivyofungwa utayari
Above all, take the shield of faith,
miguuni mwenu. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani.
which you will be able to quench the fiery darts of the wicked one.
Kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ule mwovu.
And take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the word of God, praying always with all prayers and supplication in the Spirit.
Na mchukue chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, katika Roho.
In the Spirit. Amen.
Amen.
You have to put the armor on.
Lazima uvae zile silaha unapokuwa vitani kama mwanajeshi.
See, in the military, we have to have a helmet of salvation.
Lazima uvae chepeo ya wokovu.
We have the authority of the U.S. government.
Na tunao mamlaka kama ya Marekani.
You have the authority.
Ni lazima tujilinde.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
As God prepare our people,
Wakati Mungu anaandaa watu wake,
great things
matendo makubwa huwa yanakuja vipande vipande.
come in small packages. And now we go to Peter.
Na sasa tunakwenda kwa Petro.
Instruction time.
Huu ni wakati wa maelekezo.
2 Peter.
Waraka wa Petro wa pili, waraka wa pili wa Petro.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
God has a plan
Mungu anao mpango kwa kanisa lake kutembea katika ushindi.
for his church to walk in victory. For he's the Alpha
Yeye ndiye Alpha na ndiye mwanzo.
and the beginning. 2 Peter.
Waraka wa pili wa Petro.
Let's start at first chapter 1,
Tuanze na ile sura ya kwanza
verse 2.
na mstari ule wa pili.
Amen.
Amen.
I want tonight, I impart knowledge to you,
Nataka jioni ya leo niachilie ufahamu kwako.
wisdom to you,
Niachilie ufahamu kwako ili uweze kuwa na uelewa ni yapi mapenzi ya Mungu kwako, ili uweze kupata ufunuo wa kile ambacho Mungu anataka ukifanye,
that you have understanding what the will of the Lord is. Amen. That you have revelation what God wants you to do as you walk into the spirit world.
ili uweze kutembea na kuingia katika ulimwengu wa roho.
Let's read.
Na tusome sasa.
Grace and peace be multiplied to you
Neema na iwe kwenu na amani iongezeke
in the knowledge of God and of our Lord, Jesus our Lord,
katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu,
as his divine power
kwa kuwa uwezo wake wa uungu umetukirimia vitu vyote, umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita katika kwa utukufu wake
has given to us all things that pertain to life and godliness through the knowledge of him who called us by his glory and virtue,
na wema wake, ambao tumekirimiwa kwetu
by which you have been given to us great and exceedingly precious promise,
ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo muweze kuwa washirika wa tabia ya uungu,
that through these you may be partakers of his divine nature, having escaped the corruption
mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa.
that is in the world through lust. Listen to verse 5.
Sikia mstari wa 5.
But also for this very reason,
Naam, kwa sababu hiyo hiyo
giving all diligently, add to your faith virtue, to virtue knowledge, to knowledge self-control, to self-control perseverance, to perseverance godliness, to godliness brotherly kindness, and to brotherly kindness love.
jitahidini sana ili katika imani yenu mtie wema, na katika wema wenu maarifa, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu subira, na katika subira yenu utauwa, na katika utauwa wenu upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo, upendo.
Love. For in these things
Maana mambo hayo
Are yours and abound,
yakiwa kwenu na kuwa kujaa tele,
you will be neither barren nor unfruitful in the knowledge of our Lord Jesus Christ.
yawafanya ninyi si wavivu wala msione matunda katika kumjua Bwana wetu Yesu Kristo.
For he who lacks these things
Maana yeye asiyekuwa na hayo mambo ni kipofu, hawezi kuona,
is short-sighted, even to blindness, and hath forgotten that he was cleansed from his old sins.
amesahau kule kutakaswa dhambi zake, kutakaswa dhambi zake za zamani.
Therefore, brethren, be even more diligently
Kwa hiyo ndugu zangu, jitahidini
to make your call
kufanya imara kuitwa kwenu,
and know that your election for sure.
maana mkitenda hayo,
For if you do these things,
mtakapotenda hayo hamtajikwaa kamwe.
you will never stumble. You got to make your call and your election sure.
Ni lazima ufanye wito wako
And your election. Same thing. Election sure.
ya kwa utayari na uimara,
And like I said, the word of God,
kama nilivyosema katika neno la Mungu, ukifanya mambo haya
if you do these things, this is what Peter is saying to us,
kama vile ambavyo Petro anasema kwetu, hautajikwaa.
you'll never stumble. For so as an entrance into the supply, for so an entrance will be to supply to your abundance. We just read that. Right here. Verse 11. Just read it all.
Mstari wa 11, maana hivi mtaruzukiwa kwa ukarimu kuingia katika ufalme wa milele wa Bwana wetu Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Y'all know Peter. Y'all know Peter. He denied Christ.
Unamkumbuka Petro, yeye alimkataa Kristo,
He cut the man's ear off, the high priest's ear off.
alimkata mtu sikio,
He said he got in trouble with God a lot.
na alijikwaa na akakutana na usumbufu kwa Mungu mara nyingi.
Now Peter is imparting us wisdom right here.
Lakini sasa angalia, Petro anaachilia maarifa na hekima hapa, vitu vya kufanya na vitu vya kutokufanya.
Things to do and things not to do. You got to remember that Peter preached today that powerful message
Unakumbuka Petro ndiye alihubiri pale juu
where 3,000 was saved.
na watu 3,000 wakaokoka.
So God is saying to us tonight,
Na Mungu anasema nasi usiku wa leo tujue kwamba tumeitwa na tumechaguliwa kwa uhakika.
make sure of your call and your election for sure. We're going to close on this next scripture.
Tunakwenda kumaliza kwa mistari hii.
It's 1 Peter, once again,
Waraka wa Petro wa kwanza tena na sura ile ya 5.
and it's chapter 5. See, in a war,
Unajua katika vita
there's going to be some battles,
lazima kutakuwa kuna na vita,
but God is going to give us the victory. Amen?
na Mungu ndiye atatupa sisi ushindi.
If we follow his game plan.
Amen.
If we follow his game plan.
Kama ukifuata mpango wake.
Amen. Let's read verse 5.
Amen. Tusome mstari wa 5.
Chapter 5, verse 5.
Sura ya 5 mstari wa 5.
He said, likewise, you younger people,
Vivyo hivyo ninyi vijana
submit yourself to your elders.
watiini wazee.
Yes.
Naam,
And all of you be submissive to one another
ninyi nyote jifungeni unyenyekevu
and be clothed with humility.
mpate kudumiana,
For God resists the proud,
kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema.
but he gives grace to the humble. Therefore, humble yourself under the mighty hand of God,
Basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari,
that he may exalt you in due time.
ili awakweze kwa wakati wake,
He may exalt you in due season.
yaweze kukuinua kwa wakati wake,
So casting all your cares upon him,
huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu.
for he cares for you. Be sober.
Muwe na kiasi na kukesha, kwa sababu mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu wa kummeza,
Be vigilant, because your adversary, the devil, walks about like a roaring lion, seeking whom he may devour. For the devil comes to steal,
kwa sababu shetani anakuja kuiba, kuua na kuharibu.
kill, and destroy. But thank God for our Savior Jesus Christ.
Lakini asante Mungu kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo, amekuja atupe sisi uzima na uzima ule wa milele.
He came to give us life, life more abundantly. He came to give us the victory and triumph.
Ametupa ushindi na ametupa ushindi.
And we continue to read.
Tunaendelea kusoma.
He said, resist him, steadfast in the faith,
Anasema mpingeni yeye mkiwa thabiti katika imani,
knowing that the same sufferings are experienced by our brotherhood in the world.
mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zetu kote duniani.
There are others in the world that's experiencing suffering,
Kuna watu wengine duniani wanakutana na changamoto mbalimbali,
that's experiencing persecution.
wanakutana na mateso kwa sababu ya imani yao.
But you know what?
Lakini unajua nini?
This is what God is saying to us.
Na hiki ndicho Mungu anasema kwetu.
Verse 10.
Mstari wa 10.
But may the God of all grace,
Na Mungu wa neema yote aliyewaita, aliyetuita, aliyekuita wewe, aliyeniita mimi
who called us, he called us, he called you, he called me, and to his eternal glory by Christ Jesus.
kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo.
And Peter is saying,
Na Petro anasema
he said, after you have suffered a little while,
mkisha kuteswa kwa muda kidogo, ukisha kuteswa kwa muda kidogo,
after you have suffered a little while. So my Bible said, many are the afflictions of the righteous.
Biblia inasema mateso ya wenye haki ni mengi,
Our God delivers us from it all.
lakini Mungu hutukomboa kutoka kwa yote.
The Bible said these light afflictions,
Anasema kwa kuteswa kidogo ni kwa muda mfupi tu
they are only for a moment compared to the eternal glory we're going to experience.
ukilinganisha na ule utukufu wa milele ambao tutakutana nao.
It's just a light thing in the sight of God.
Ni kama kitu rahisi katika macho ya Mungu.
You must go through the process.
Ni lazima upitie mchakato huo na ujiandae wewe mwenyewe.
You must prepare yourself. You must position yourself.
Ni lazima ujipange wewe mwenyewe.
You must prepare yourself.
Ni lazima ujiandae.
And you must reproduce yourself.
Ni lazima ujizalishe wewe mwenyewe.
Because we're moving on.
Kwa sababu unapoendelea mbele na baada ya kuteswa kidogo, anasema atakukamilisha.
After you have suffered a little while, he said he will perfect you. He's going to perfect you. He's going to perfect his church.
Atakukamilisha. Atakwenda kulikamilisha kanisa hili.
You're going to be tried.
Na mtajaribiwa, mtajaribiwa, lakini lazima mvuke hapo kwa uwezo na nguvu za Mungu.
You're going to be tested. But you're going to get there by the power of God. Hallelujah. And after he perfects you, he's going to establish you in the things he called you to do.
Na atakwenda kuwathibitisha, na atakwenda kuwathibitisha na kufanya kila alichokuita ukifanye.
He's going to put you in those positions. He's going to put you in those positions.
Atakwenda kuweka kwenye maeneo yale.
See, in the military, you have basic training.
Ni kama kule jeshini kuna mafunzo ya mwanzo, kuna mafunzo ya juu,
You have advanced training. Then after you do advanced training, they put you in your specialty.
na mara baada ya mafunzo ya juu wanakuweka mahali kwenye cheo, wanakuweka kwenye cheo.
They call it MOS. It might be a artilleryman.
Unaweza ukawa ni mtu wa mwanajeshi mwenye cheo.
Whatever it is that God has called you to do,
Chochote kile ambacho Mungu amekuita ukifanye, lazima akuthibitishe.
He's going to establish you. And as he establishes you,
Na
after he establishes you, he's going to strengthen you.
anapokuthibitisha, lazima atakutia nguvu na nguvu na uweza.
Hallelujah. With that power. The power of the Philippians says. The power that Philippians is talking about.
Na ile nguvu ambayo anaizungumzia,
He said, I can do all things
anasema naweza mambo yote kupitia Kristo anayenitia nguvu.
through Christ who strengthens me. How many of you need some strength from God
Wangapi wanahitaji nguvu kutoka kwa Bwana kwa ajili ya safari tulionayo?
for this journey we're on? He's going to enable you.
Atakutia nguvu, atakuwezesha wewe
He's going to equip you to do what he's called you to do. Amen?
kufanya yale ambayo amekuitia kuyafanya.
And our last one,
Na mstari wa mwisho,
he's going to settle you.
atakuthibitisha wewe, atakwenda kukuweka mahali kwenye utulivu.
He's going to settle you. He said, be still
Anasema ukae kimya na ujue kwamba mimi ni Mungu.
and know that I'm God. See, Peter was in the boat and he began to walk.
Unajua Petro alikuwa kwenye boti, akaanza kutembea, akaanza kutembea juu ya maji, na mara kidogo mawimbi yakaja na upepo kaja, akageuka, akaangalia kushoto, akaangalia kulia.
He began to walk on that water. And then the storm came. He looked to the left, right, and to the left. He was looking, he got distracted.
Alipoangalia akatingishwa kidogo.
See, they have race horse, they have horse races.
Unajua kuna kukimbia kwa farasi, mashindano ya farasi
And they put blinders on them.
huwa wanawafunika
Like the locusts, I said.
kama vile ambavyo nimesema nzige.
You got to stay focused when you get off track.
Ni lazima uwe na mwelekeo, vinginevyo utavurugwa katikati, na atakutuliza.
He want to settle you. See, you can call on God.
Unaweza ukawa na wito wa Mungu.
When Peter began to stumble,
Na Petro alipoanza kutetemeka na akapiga kelele akasema, Bwana, nataka useme Bwana, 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 nisaidie.
he said, Lord, I want you to say, Lord, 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 help me. He said, when Peter said, Lord, help me,
Akasema Bwana nisaidie.
the Bible said immediately, Immediately,
Na Biblia inasema mara tu, na mkono wa Mungu kaja akamshukia, akamwambia tulia, usiogope.
God's hand came down. He said, be still. He said, receive your peace.
Akasema pokea imani yako, amani yako.
And I'm going to close with this. I'm going to close with this.
Na kwenda kumaliza neno hili, nilisema pia jana, ni kama kujaribiwa.
I said it last night. It's like a test. When God leads you to the cliff,
Mungu anapokupeleka juu ya kilima, kuna mambo mawili yatatokea.
it's two things going to happen. You might fail and start falling.
Unaweza kuanguka,
And start falling.
lakini sio anguko.
As you fall, he's either going to catch you or he's going to teach you to fly.
Wakati unaanguka ni kwamba anaweza akakuinua akakuinua, au Mungu akakufundisha kuruka.
He's going to teach you to fly.
Atakufundisha jinsi ya kuruka,
It's only a test. It's only a test.
na hiyo ni jaribio tu.
Thank God for the test in your life. Amen.
Asante Mungu kwa sababu ya majaribu katika maisha yako.
Amen. Hallelujah.
Amen. Hallelujah.
God said, I'm going to do great things
Mungu anasema nitafanya mambo makubwa katika vifungu vidogo vidogo.
in small packages. Amen. Will you stand with me?
Amen.
Let me stand.
Naomba tusimame.
Hallelujah. Glory to God.
Amen.
Hallelujah. Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Asante.
Asante Bwana.
Glory to God. Through it all. And through it all, I am not here to change the things around you. I'm here to change the things inside of you. It's an inside job.
Siko hapa kubadilisha mambo yanayokuzunguka, lakini nipo hapa kubadilisha mambo yaliyo ndani yako.
I am not here to simply to change your circumstance.
Siko mahali hapa kubadilisha hali mbalimbali zinazokuzunguka.
I'm here to change you in the midst of your circumstance.
Niko mahali hapa kwa kubadilisha katikati ya mazingira yaliyokuzunguka.
I have not come to stir up the water in front of you.
Nimekuja kutibua maji yaliyo ndani yako.
I came to stir up the faith inside of you.
Nimekuja pia kutibua imani iliyo ndani yako.
As the songwriter would say,
Kuna mwandishi wa wimbo aliandika,
Lord, prepare me
alisema, Bwana niandae kuwa madhabahu kwa ajili yako,
to be a sanctuary for you, pure and holy, pure, tried and true.
takatifu, iliyojaribiwa na kweli.
How many of you want to be a sanctuary for the Lord?
Wangapi wanataka kuwa madhabahu ya Bwana
A sanctuary for the Lord. For him, amen?
kwa ajili yake? Amen.
Pure and holy, tried and true.
Takatifu ambalo limejaribiwa na kweli.
That's what he's calling us. He's calling us.
Na Mungu anatuita
He's calling us to build a house.
kujenga nyumba.
Build a house on the rock,
Jenga nyumba juu ya mwamba, wala si juu ya mchanga.
not on the sand. Because you're wise people,
Kwa sababu wewe ni mwenye hekima, utajenga nyumba yako juu ya mwamba.
you're going to build on the rock. Because the storm is going to come.
Na majaribu yatakapokuja,
It might huff. It might huff and puff.
yanaweza kaja akakupiga, lakini nyumba yako haiwezi kuanguka,
But it will not blow your house down. Because it's built on the rock, amen?
sababu imejengwa juu ya mwamba.
Hallelujah. You're covered in the blood.
Haleluya.
You got the angels watching over you.
Una malaika wanaokuzunguka na kuangalia,
You got the word of God. You got the word of God.
na unalo neno la Mungu.
Jehovah has the final say so.
Jehova ndivyo anavyosema.
When God says yes,
Pale anaposema ndio,
nobody can say no. No. Hallelujah. Praise God. There may be some tonight.
unaweza kuwa na wimbo.
There may be somebody don't know Jesus from outside.
Inawezekana kuna mtu hamjui Yesu.
There was a business right next to this church here. There's a business next to the church.
Ya kuna biashara hapo nje ya kanisa.
I invited them to come tonight. They might be here. I don't know.
Niliwaalika waje, kama wameshafika hapa au bado.
They said they would come, but they are our neighbors.
Wakasema wangekuja. Ni jirani zetu.
That's our Jerusalem.
Na hao ndio Yerusalemu yetu.
That's our Judea.
Hao ndio Yudea yetu.
That's our neighborhood right here.
Hao ndio majirani zetu hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
We pray for them.
Tunawaombea pia.
Glory to God.
Haleluya.
There may be someone that's sick in body.
Inaweza kawa yuko mahali hapa mtu ambaye anaumwa kwenye mwili wake.
God is a healer.
Mungu ni mponyaji.
Same God yesterday.
Mungu ni yeye yule jana anayeponya hata leo, anaponya hata kesho.
He's healing today. He's healing tomorrow. But we need you now, Lord.
Lakini tunakuhitaji sasa Bwana, kwa sababu tumekujia wewe
But we come to you to let you know we have needs.
kuonyesha kwamba Ya mahitaji.
You say you will supply all our needs
Unaweza kutupatia majibu ya mahitaji yetu.
in Christ Jesus.
Kristo Yesu.
Amen.
Amen.
Will there be one tonight?
Anaweza kuwepo mmoja katikati yetu.
You might just want to come to the office just to say, Lord, here I am.
Unaweza kaja hapa mbele ukasema, Bwana, niko mahali hapa.
I heard your call.
Nimesikia wito wako.
I heard your call to prepare myself.
Nimesikia wito wa kujiandaa.
I heard your call. I heard your call to position myself.
Nimesikia wito wa kujiandaa mwenyewe.
I heard your call to prepare myself.
Nimesikia wito kujiandaa mwenyewe.
Lord, I heard your call to produce myself.
Bwana, nimesikia wito wako kujizalisha mwenyewe.
Lord, here I am.
Bwana, niko mahali hapa na nimesikia sauti yako na ninakuja kwako kama nilivyo.
And I heard your voice. And I come to thee just as I am. Will that be you tonight?
Inawezekana ni wewe leo
That we come to be strong in the Lord
umekuja uweze kuimarishwa katika Bwana na katika uwezo na nguvu zake, na Roho Mtakatifu anatembea mahali hapa.
and the power of his might. Lord, what the Holy Spirit is moving right now. Obey the Holy Spirit.
Hebu mtii Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Give me some.
Unaweza kuingia kutuongoza kwenye wimbo.
Hallelujah. Father, we thank you tonight.
Bwana, tunakushukuru jioni ya leo.
We bless you tonight, Father.
Tunakubariki Baba.
Thank you for your word tonight.
Asante kwa neno lako.
Your word be signed. Sign your word, Lord. Sign and deliver your word
Neno lako kama ulivyoliachilia
by the power of your Spirit
kwa uweza na nguvu ya Roho Mtakatifu juu ya watu wako.
upon your people. Engraft that word in their soul
Neno lako lililo hai ndani ya nafsi zao, ukalipande wanapotoka jioni ya leo,
as they leave here tonight. That they have instructed,
likawa na maelekezo ya Roho Mtakatifu
by the Holy Spirit to do his will.
waweze kutenda mapenzi yake.
As I leave once again, it says, glory to God. Pastor,
Unaweza, unaweza,
great things come in small packages.
Mambo makuu yanakuja
unaweza,
Hallelujah.
pande vidogo vidogo.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
The message tonight
Ujumbe wa leo ni juu ya maelekezo yale ambayo yametupasa kufanya.
is about instruction, what we have to do. Each individual.
Kila mmoja wetu,
See, God knows where you are in the spirit.
Mungu anakufahamu jinsi ulivyo kiroho.
He knows how much you can bear right now.
Anajua unaweza kubeba mambo mazito kiasi gani.
But he said, come by faith.
Anasema uje kwa imani,
Come as you are.
uje kama ulivyo,
Take my hand, and he will lead us.
na uchukue mkono wangu unishike na kuniongoza.
He'll take us from the Canaan,
Aliwachukua kutoka Kanaani akawapeleka kule Goshen.
and he'll take us to Goshen. Amen.
Amen.
Hallelujah. Father, we thank you tonight.
Baba, tunakushukuru usiku wa leo.
Thank you for the blessing, for your words, your spirit upon your people.
Asante kwa baraka ya neno lako, Roho wako juu ya watu wako.
Amen.
Amen.
Do you receive tonight?
Je, umepokea neno?
Did you receive tonight?
Je, umepokea neno la Mungu?
Hallelujah.
Piga Yesu makofi.
Glory to God. God bless you.
Mungu awabariki sana.
If all possible,
Na kama ikiwezekana,
if it's all possible, if the pastor will have me back next year,
kama mchungaji akiruhusu nije tena mwakani, ninaweza kurudi tena mwakani.
I might come back next year. I might come back and see my brothers
Ninaweza kurudi tena na kuona ndugu zangu, nikaona dada zangu,
and see my sisters and hear the testimonies of what God is doing right here at the one of the churches, Word Alive Central.
na nikasikia shuhuda za mambo makuu ya Mungu, ya yale Mungu anayafanya mahali hapa kanisa la Word Alive.
Amen.
Amen.
And Pastor Andre, I think.
Na mchungaji Adrian.
Amen. Amen. God bless you. God bless you. Hallelujah.
Mungu awabariki, Mungu awabariki.
Glory to God.
Ongeza makofi tena kwa Bwana Yesu. Ongeza makofi tena kwa Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Amen. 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 Hebu naomba ushike sadaka yako tumtolee Bwana. Shika sadaka yako. Ingia mfukoni mwako, chukua sadaka yako, jiungamanishe na message hii. Nikupe siri moja.
Nikupe siri moja. Jifunze siku zote kuombea kile ambacho ungetaka Mungu akufanyie. Leo mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu ameongea vitu vizito sana. Sijajua kama utakuwa umemwelewa, sijajua. Lakini jifunze siku zote kujiandaa kwa ajili ya Bwana. Na utakapojifunza katika maisha yako kwa namna hiyo, kuna vitu Mungu atalazimisha wewe uvisikie na aviseme yule aliyemwandaa kwa ajili yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu shika sadaka hiyo niweze kuomba sasa. Baba Mungu, nakushukuru kwa sababu ya sadaka hii iliyoshikwa mkononi mwa mtu huyu. Asante kwa maneno ya thamani ambayo umetupa leo. Umeruhusu masikio yetu yasikie, umeruhusu macho yetu yaone, umeruhusu mikono yetu ishike yale ambayo yalikuwa yamekusudiwa tangu mwanzo. Umesema yako mambo ambayo jicho halikuyaona wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, uliwaandalia wale wampendao. Asante Bwana kwa sababu umetuandalia haya leo sisi ambao tunakupenda we Bwana. Ninaomba Bwana kwa sadaka hii, yale yote yaliyozungumzwa kwa ajili yetu yawe sehemu ya maisha yetu na yafanyike njia na baraka katika maisha yetu, yafanyike mbegu njema itakayozaa, na kitakachozaliwa hakitakufa, kitakaa na kitabaki kuwa ushuhuda katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, nalibariki jina lako katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Basi tumtolee Bwana sadaka zetu.
Utukufu kwake Yesu. Haleluya, utukufu kwake Yesu.
Utukufu kwake Yesu.
Haleluya. Yesu. Haleluya, utukufu kwake Yesu.
Haleluya, utukufu kwake Yesu. Haleluya.
Utukufu kwake Yesu. Haleluya, utukufu kwake Yesu. Haleluya.
Utukufu kwake Yesu. Haleluya, utukufu kwake Yesu. Haleluya.
Kwake Yesu. Haleluya, utukufu kwake Yesu. Haleluya.
Utukufu kwake Yesu. Haleluya, utukufu kwake Yesu. Haleluya. Naomba usimame sasa. Kesho tuna ibada mahali hapa asubuhi. Kwa hiyo tukajiandae kwa ajili ya ibada ya siku ya kesho, na itakuwa ni siku njema kweli kweli. Itakuwa ni siku njema kweli kweli. Mungu akubariki wewe ambaye umehudhuria jana, umehudhuria na leo. Mungu akubariki sana. Naamini kuna kitu Mungu ameweka ndani yako na kuna kitu Mungu amekiamsha ndani yako. Kwa hiyo furahia na utaona makubwa yakianza kutokea kwako. Hebu funika macho yako niombe sasa. Baba Mungu, nakushukuru, nasema asante kwa ajili ya neno lako la uzima ambalo umelileta kwetu. Asante kwa sababu neno lile limetupa nguvu na limetuamsha tena na kutuweka katika nafasi zetu. Asante kwa ajili ya maandalizi haya. Asante Bwana kwa ajili ya information ambazo umetupa kwa ajili ya maisha yetu na kwa ajili ya kazi na huduma ambazo umeweka ndani yetu. Asante Bwana kwa ajili ya kusanyiko hili, ninaomba ukalitumie kila mmoja kwa sehemu yake katika jina la Yesu Kristo. Neema yako iondoke pamoja na wao, uwalinde na uwatunze katika jina la Yesu. Hebu sema amen.
Amen.
Mungu akubariki, tuonane siku ya kesho saa 3 asubuhi. Mungu akubariki. Usikusanye viti, utaviacha hapo hapo, na Mungu akubariki sana sana. Amen.
Yangu umesukuma vizuri kiasi. Umesukuma vizuri kabisa. Mimi pia siko vizuri sio. Yaani wewe naua. Wewe kwenye ndoa.